Allô, Wilonja Didier, président fondateur de WIFFA, passionné de l'élevage, de l'agriculture et de business. En même temps, motivateur, mwenye kunaenda kumotiver maendeleo ya diaspora, jinsi tunaweza kuipeleka kwetu kunyumba, territoire ya Fizi, mu village ya Baraka. Na encourager batu tulime, tufuge, experience yenye tuko nayo mu Bulaya tupeleke kwetu Afrika. So leo niko mu greenhouse. Greenhouse ni kama vile mu Français tunaweza kuita serre. Cela veut dire greenhouse utaweza kuwa nafanya kilimo cha aina yoyote, quel que soit ikuwe masika, quel que soit ikuwe wakati ya kiangazi, ikuwe wakati ya mvula, ikuwe wakati ya baridi. Huku Canada greenhouse huwa zinatumikishiwa quel que soit pendant l'hiver, quel que soit pendant été, pendant printemps na pendant automne. Greenhouse ni nini? Ni nyumba ya biashara, biashara ya kulima. Kama vile nawaambiaga kulima ni biashara. Donc hapa greenhouse hii iko hapa, nakuja kuipresenter. Tout est possible, hata kwetu na sisi tutaweza kuvifanya. Kwa kusema eti kilimo haiko mpaka kuifanyia mpori tu, hata mutere yako iko mu plein centre ville, utaweza kufanya kilimo chako kwa kutumikisha greenhouse. Greenhouse, mu greenhouse muko hatu utapata mwangaza, utapata maji, utapata jua. Kama vile plant iko na besoin ya oxygen, iko na besoin ya maji, iko na besoin ya upepo, iko na besoin ya jua, iko na besoin ya kila kitu. Na greenhouse au serre mu français ina produire hivi vyote vitu, ni juste unakiinstaller option zote unaweka, kama vile unaona muko matuyau tofauti, kuko tuyau za kuingiza hewa, kuko tuyau za kuingiza upepo, kuko tuyau za kuweka mai, kuko tuyau za kuweka mwangaza, kuko tuyau za kuweka giza, kuko wakati utaweza kucreate giza juu kuna ma plantation zingine wala plant zingine zinahitaji giza. Donc video yangu ya leo munifuate vizuri sana. Biashara hii ni biashara ya maua. Maua ni kila kitu. Maua ni design, maua ni decor. Mtu akitaka kucreate kimoja kitu chake ni lazima ajimagine kuimoja fleur. Hapa kuko maua qualité yote, kuko maua ya kutoka Asie, maua ya Europe, maua ya continent zote tano au sita za dunia, maua ya Amerique du Nord, maua ya Amerique du Sud, maua ya Oceanie, maua ya kwetu Afrika, n'importe quel pays. Donc hii inaitwa ni jardin na vene hii jardin. Hebu kazi yabo niliongea nao kaniambia bwana, maisha yao yote kizazi na kizazi, production yao, kazi yao wanakuwa wanafanya hivyo ni plantation ya maua. Bako na hii hapa iko hapa Ottawa, ingine iko Montreal, bako na ingine mpaka sijui kama ushagawahi kufika ku niveau ya Shanghai, walikuwa wanaita Jardin de Montréal en Shanghai. Bako na kiplantation cha Kabambi. Donc maua ni kila kitu. Hivi bientôt fête de mama, fête de mère, kila mtu atakuwa na souhait amunulie mama yake liua, amunulie. Unakuwa kukuta kila événement inaomba tutumikishe maua, kila décor inaomba tutumikishe maua, quel que soit mariage, quel que soit vilio, quel que soit anniversaire tofauti tofauti, yote vinaomba maua. So, biashara ya maua ni biashara hapana kunégliger, hapana kunégliger maua.
Follow the husband.
Maua ni biashara inalipa. Unaona hii yote hivi ni greenhouse tofauti tofauti. Plantation iko ya maua tu, bako napanda hemo tofauti tofauti. Kazi nawaambia toujours sisi wenye tuko mu diaspora, macho yetu ilibarikiwa kwa naona vya mingi, na vile vyenyewe tunaona vile ndio tutakuwa napeleka kwetu, twende kubuni, twende kufanya innovation kwetu. Na ndio maana kwetu ni rahisi sana. Kama unaona hii maua hii kweli kwetu kunyumba iko kwetu Bubembe, iko kwetu Baraka, iko hii maua, lakini naweza kukuta ni huku Canada baniheshimia sana, lakini unakuwa kukuta kwetu hatuheshimii. Unaona hii niliulizaka hii mbegu ya maua ilitoka wapi? Mbegu ya maua iko natoka Botswana, inakuya huko Canada. Ndio unakuwa kukuta kuna mtu anainvestir mu biashara yake ya maua tu, anainvestir mu biashara yake ya maua, analangulisha inaenda mpaka Canada. Kama jinsi niliwaambia, si unaona kuko manani tofauti tofauti. Unaona hii mashine hapa, hii mashine ina créer oxygène, ina créer upepo, ina créer hewa. Unajua niwaambia greenhouse, ukishakuwa na hii mashine hii iko na hii mashine tena ndio iko na tumikisha ku supply mai, kusambaza mai mu greenhouse saya kwa rose. Hiyo tena ina créer upepo kama vile niliwaambia, plantation iko na besoin ya oxygène, iko na besoin ya jua, iko na besoin ya joto, iko na besoin ya mvua. So kama na wewe utaweza kuwa na franga zako, utaweza kuchukua modèle wa greenhouse unaenda kwa installer kwetu Baraka, paske kwetu Bubembe mu zone ya Fizi manyumba iko na jengwa, batu wako na banataka mtu iko na besoin kwake kufanane kama vile Bulaya. Na Bulaya ni mind, kama vile naambiwaga watu, Bulaya ni mindsets. Hata na weye utaweza kugeuza kwako kuwa Bulaya.
Wewe uone mtu anajenga nyumba yake, anabezoa décorer kweli, akisema décorer parcelle yake, ile maua ataitoa wapi? Before kwa kununua kwako. Juu ya nini wewe usianzishi hii business yako ya maua uwe wa kwanza ukaendesha quelquefois kwa niveau ya Uvira, kwa niveau ya Bukavu, même au niveau ya Kinshasa? Na ndio maana tout est possible. Hapana kwenda kukopia biashara yenye wengine alishafanya. Ukishakuwa wa kwanza tu unatana na biashara kama hii kwa niveau ya kwetu, itakuwa ni biashara italipa sana, kwa sababu kila mtu quelque soit makanisa, kila siku kanisa, kila siku ziko nataka zikuwe décorées, kila siku zikuwe nataka décoré. Ndio utaona kama kweli biashara maua ni biashara yenye iko pea. Biashara maua ni biashara iko pea. Kuna watu kweli wako na besoin ya kuvalisha vitu tofauti tofauti mu makanisa yao, lakini unakuwa kukuta ile fasi wataenda kununua ile maua ni wapi? Okay, hapa tunafika sasa fasi ya malégumes. Hapa hivi kuko macéleri, kuko manani tofauti. Hii inaitwa nani? Wayo, nani na hii ni kama vile jua kufanya saladi, ni maplantation plantation tofauti tofauti. Nikiwaambia majina mkiingereza hamutaelewa hiyo. Mnaona hii maua hii. Hii maua inakuwaga kwetu Afrika, inakuwa kwetu Bubembe. Unaona kisi bana nani hapa wanaita lemon balloon ndio wanaita. Na haka hivi kako na
6 生一
haka hivi kako na coûter au moins $5.
6。
Hii ni nini? Ukitizama mzuri unaona hii ni karanga, hii ni masalade malégumes tofauti tofauti. Donc hapa ndio hata sisi watu ya WIFFFA ku niveau ya Canada ndio tunakuja kuchukua mbegu za kupanda mu plantation yetu. Unaona humu muko vyote hewa, muko mbegu za sigara, muko mbegu za bangi, muko mbegu tofauti tofauti. Ni choix yako tu ya kupenda kuja kununua bwana, masukuma wiki yote iko hapa. Hii ni